Sasa hizi vijana wanafanya kazi pale Busia.
Sasa hivi vijana wanafanya kazi, angalau sijafuatilia, sijakuwa ndio kuanzia kesho nataka kufuatilia kama walipewa kazi na walilipwa pesa yao balance. Naomba tena gavana wasaidie aongezee ile pesa.
Sasa ajenda yako kubwa ni kusukuma viongozi waweze kusaidia vijana.
Ni kusukuma viongozi. Unajua ndugu yangu, wanasiasa wetu wa Busia hawa, kuna wanasiasa wengine hapa sijui wanatumia nini kwa kichwa. Hii Busia ndio tuko na wanasiasa wengine wenye walipotea njia kabisa. Unanipata? Wewe unaweza pata kama MCA akikula mshahara, utampata Kisumu kwa lodging ama kwa bar.
Ala.
So utaongelesha nini MCA huyo? So saa hii hata tukiongea hivi, saa hivi ninatembea na vijana. Vijana wananiambia kama MCA 94% wanaenda nyumbani. Hakuna mwenye tutarudisha pale. Kwa sababu ukikuja kwa meza, MCA ndiye anafaa kupigania vijana hapa. Na ukikuja uone MCA, saa hii hakuna kiti yenye MCA anasaidia na kijana. Hakuna. Ama kuna MCA mwenye ameshaipa kijana kazi. Ama ashaenda.
Sijajua. Sijaiambiwa.
Nataka nikuulize swali.
Naam.
Pale kwa Affordable House, ushaienda MCA yote akaenda akasema akasabua vijana wenye wako pale?
Sidhani.
Yuko. Wakati yenye tauni yetu imekuwa chafu, tuliambia bwana gavana, kuna MCA alikuja akasimama akaambia bwana gavana, saidia vijana wetu kazi.
Hakuna.
Ama kuna kiongozi yote alikuja akasimama na vijana? Si mimi ndio nilitoka huko nikasema wacha nisimame na vijana.
Yes.
Na ofisi yangu hakuna kitu yenye nasapotiwa na mtu yoyote.
Mm.
Mimi mwenyewe lazima nijitokeze.
Yaani wewe unaitwa president lakini
Without portfolio.
Sina ofisi, ofisi ndio tunang'ang'ana.
hauna ofisi.
Kina Moa hapo wanachanga changa pesa saa hii. Saa hii tuko na shilingi 2750 ndio tunang'ang'ana ng'ang'ana tuweke ofisi pale. Ofisi yenyewe hatuna. Unanipata? So unapata vijana wako na shida kubwa. Kama vijana, unaona mheshimiwa yote anakuja hapa anaambia vijana ndio hii 200 twende tupinge mtu fulani. Hiyo ndio vitu nakataa. Kwa sababu akikuja akupatie 200 uende upike chikuzee youth president. Hiyo ni ungwana kweli? Kama saa hii mwingine ananiambia wewe una support sijui Osia, wewe una support sijui Sidai, wewe una support sijui Otuoma. Na mimi mkutapa yangu ilikuja,
Wewe mipango yako ni kusaidia vijana wote.
mkutapa yangu ilikuja ikaniambia
Inakata cross hao wanasiasa wote.
kwa sababu kuna kijana ako kwa Otuoma, kuna kijana ako kwa Osia, kuna kijana ako kwa Sidai ama kwa engineer the third.
Yes. Sidai. Ama kwa engineer deal. The third.
Wewe utakuja uambie kijana asupport mtu fulani, si atakuchukia, atasema ai, president anaambia huyu bwana anasupport mtu fulani. So nikamwambia vijana tukae neutral, tuangalie mwenye atatufanyia kazi ama mwenye ataandika vijana wengi, ili ndio tukuje pale mbeleni tuambiane vijana. Kama mi president niwaambie vijana twende hii mrengo, ndio serikali yenye ikuwe na vijana. Mwenye atarudi kama Otuoma atarudi, ile serikali yetu ikuwe na vijana. Kama Odilo ndio atachukua, ikuwe na vijana. Kama Osia ndiye atachukua, ikuwe na vijana. Kama Sidai atachukua, ikuwe na vijana.
Ikuwe na vijana.
Hiyo ndio ilikuwa ombi langu,
Kila serikali ambayo inabuniwa iwe na vijana.
ikuwe na vijana. Yes,
Kumaanisha kwamba vijana wengi wanapitia changamoto nyingi sana.
vijana wako na shida.
Wengine wako na kisomo lakini hawana kazi.
Nimekuambia nimekaa kwa hii kiti miezi 3 ama miezi 2.
Lakini ile mambo
Shida yenye nimeona hii Busia, tuko na shida kubwa. Nakwambia tuko na shida kubwa ndugu yangu, tuko na shida kubwa.
Vijana wameachwa tu.
Wameachwa kama Malaba pale, nimeona vijana karibu 3,000. Vijana kama 3,000 wana kazi Malaba pale. Nimeenda paka Malaba, hata uchafu ya Malaba sisi ndio tulichanga pesa na wale vijana wa Malaba tukaenda tukatoa uchafu. Nadhani unakumbuka.
Yes.
Ingekuwa hata ni mtu mzuri, anarudi nyuma anatuambia hawa vijana wenye walifanya hii kazi siku yenyewe, wacha hao ndio vijana waandikwe kazi, kwa sababu wamejitokea kuunda tauni yao, si ndio? Lakini unapata hii ushuru yenye nasanywa, hatujui mahali penye inaenda.
Okay.
Unaona mwenye kama for example revenue, waziri mwenye alikuwa revenue hakuwa anajua mahali penye hii pesa inaenda.
Ala.
Unanipata? Ndio tukakuja, bahati mzuri walimsimamisha kazi, ni mgonjwa wakamsimamisha kazi. Lakini sasa hii mwenye yako huyu FO naona sasa anajaribu. Anaweza kuambia vijana ngapi wanaandikwa. Namwambia bwana FO, jaribu uandike vijana. Ndio anajaribu kung'ang'ana. So hili pesa hata vijana wakiandikwa kazi ikuwe at least ndio vijana wasilemewe.
Okay.
Lakini vijana wako na shida.
Aya, mismo. Vijana kweli.